Karibu tena. Unaendelea kutazama Sema na Citizen ambapo leo tunaangazia mada yetu lishe bora miongoni mwa watoto. Hapa niko katika shule ya msingi ya Kitale Progressive ambapo nitakuwa nazungumza na walimu wa shule hii waweze kutuambia je, wanazingatia yapi ili kuhakikisha kwamba watoto katika shule hii ama watoto katika eneo hili wanapata lishe bora. Hebu mwalimu tuambie, mnazingatia yapi wakati mnalisha watoto katika shule? Songa, songa, songa.
Wakati
Ehe.
tunaendelea na masomo katika shule yetu, sisi huwalisha wanafunzi wetu kwa balanced diet. Unajua bila balanced diet hakuna masomo shuleni. Wanafunzi wetu hulishwa, hula ugali kwa nyama, hula mchele ama wali, githeri pamoja na vitu vingi, pamoja na mayai wakati mwingine.
Tumeona kuna wanafunzi wa chekechea na kuna wanafunzi pia wa zile madarasa zingine. Je, nyinyi mnatofautisha wanafunzi hawa na hawa katika malisho?
Ya wanafunzi wadogo wa chekechea, kwanza muda wao wa kula chakula ama wakati wa uji huja mapema kwa sababu ya umri wao. Sana sana wale hutumia uji. Asubuhi wanakunywa uji, wakati wa after long short break wanakunywa uji, alafu saa 6 wanakuja kula chakula cha mchana.
Okay. Sasa madam tuambie, je, mnahakikishaje kwamba ile lishe bora ambayo wanafunzi wanapata hapa pia wakielekea nyumbani wanapata lishe bora ili waweze kufanya vyema katika masomo yao? Simamia hapa. Nakushikia.
Oh, tunahakikisha ya kwamba wanapata lishe bora mahali hapa. Hata wanapoenda nyumbani huwa tunaongea na wazazi wao ili waweze kuwapa chakula kizuri, chakula ambacho kina afya katika miili yao, ili kikaweze kuwainua katika masomo yao, akili zikaweze kuongezeka ili waweze kuendelea vizuri na kuweza kuwa na afya katika miili yao.
Sasa wanafunzi hapa unasema waweze kuendelea na katika masomo yao. Wanafunzi hapa wanafanyaje kulingana na lishe bora ambayo unawapatia?
Wanafunzi hapa wanafanya vizuri zaidi. Hawa wanafunzi wetu ni werevu. Hata kama wangepewa nafasi ya kuongea kidogo, ingawaje hamna hiyo nafasi, lakini ni wanafunzi ambao wameendelea vizuri kiakili kwa sababu ya lishe bora. Hii shule yetu ya Kitale Progressive School imejulikana hata huku nje kwa sababu ya chakula ambacho tunalisha watoto. Hata wale wazazi ambao huleta chakula kutoka nyumbani wamewacha kwa sababu wamependa chakula cha shule. Tunawapa lishe bora, tunawapa chakula ambacho kinafaa katika kukua kwa mwili. Tunawapa vegetables, tunawapa hata omena. Najua omena ni nzuri sana na wanafunzi. Inaongeza akili, inafanya mwanafunzi kuwa mwerevu zaidi. Wanaweza kupita masomo yao vizuri. Mwaka jana tuliweza kuwa na mwanafunzi katika kaunti yetu ambaye aliongoza msichana katika hii kaunti, akaitwa National School, akaitwa Alliance Girls High School. Tumefurahi sana kwa sababu ya malisho bora ambao tunawapa wanafunzi wetu. Asante.
Wacha tu kwa wa mwisho huyu ndazungumza naye ambaye anashughulika na shughuli za upishi. Hebu tuambie kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa wanafunzi wanakula nini hapa na wanakula nini na nini ili kuhakikisha kwamba wanapata malisho bora?
Sawa. Zaidi ya yote nashukuru sana Citizen kwa ajili ya kututembelea hapa katika shule yetu ya Kitale Progressive. Na sasa kuanzia Monday mimi ndio huwa nasimamia jikoni na wapishi wangu wenye wanapika. Na pale kuanzia Jumatatu kuna chakula yenye tunawapea, kama leo kuna rice na beans na vegetable huwa tunawawekea kwa ajili ya lishe bora, at least ya kuwaweka nguvu katika miili yao. Kuna siku ya Jumanne kuna ugali na maharagwe na kuna nyama tunawawekea pale ili kubalance ile chakula. Kuna siku ya tatu kuna ndengu, kuna ugali na kuna mboga tunawachanganyishia. Kuna siku ya nne ndio Thursday, hapo tuna wali na tuna maharagwe na tuna mboga tunawachanganyishia. Hata tunaweza weka ndodo, tunaweza weka kunde at least kwa kubalance ile chakula. Kuna siku ya Friday. Friday naye kuna ugali, kuna mboga na tuna nyama. Tuna siku ya Saturday kuna githeri, waru na mboga tunachanganyisha ili inajenga watoto. Na tumekuja kuona katika shule hii hata wazazi wengi plus na walimu hata na director na manager huwa wanakula zile chakula. Huwa tunawapea. Kuna breakfast, tuna chai, tuna ndazi na tuna uji.
Hayo ni masuala ya lishe bora kutoka katika shule ya msingi ya Kitale Progressive hapa mjini Kitale, ambapo wanasema kwamba iwapo wazazi watazingatia lishe bora pia kule nyumbani, basi itawapatia watoto wao nafasi ya kufanya vyema katika masomo. Kutoka kwangu mimi sina la ziada. Pia nimepatiwa lishe bora hapa, niko nataka niweze kujizuia kabla sijaelekea katika kazi nyingine na kupeleka moja kwa moja hadi kwa Asiba, ambapo naambiwa kwamba yuko na yule mtaalam wa lishe bora kule Nakuru. Asiba, kazi kwako, mimi nikiendelea kupata lishe bora hapa mjini Kitale katika shule ya msingi ya Progressive mjini Kitale.